Tuko katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 52. Leo siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2019. Sura 52 ya Isaya ina mistari 15, sio ndefu sana. Kwa hiyo yamkini tutamaliza ndani ya muda mfupi. Na sura 52 tunaposoma hivi ni vizuri pia tujue kwamba haimaanishi kwamba usije ukapita humo tena ukajisomea, unajisomea, lakini tunapata ile picha kabisa Mungu anataka kusema nini nasi katika upana wa ile sura. Lakini siku nyingine utakapokuwa unaisoma pamoja na mambo mengine, basi utakuwa unaielewa kwa sababu tulishaisoma na kuihubiri kwa pamoja. Kwa hiyo inatufumbua macho zaidi kwa ajili ya matumizi yetu ya kila siku. Sura 52 ni mwendelezo wa sura 51. Bado inaanza na mstari ile ile amka. Kwenye sura 51, saa mlango wa 51, ule mstari wa 9 ulianza na amka, amka jivike nguvu. Mstari wa huo ulikuwa ni mstari wa 9 wa 51 Isaya. Isaya 51 mstari wa 17 nao unasema vile vile amka amka simama e Yerusalemu. Na Isaya 52 sasa inaanza vile vile amka amka jivike nguvu zako e Sayuni. Na Biblia Sayuni ambayo kwa Kiingereza Zion, maana yake ni Sayuni kibiblia ni kwanza kijiografia ni mlima katika viunga vya Yerusalemu kijiografia. Lakini ni picha ya wakati mwingine inaitwa mlima wa Bwana, ni picha ya utawala wa Mungu pamoja na wanadamu kupitia katika mji aliochagua unaoitwa Yerusalemu, mji wa Daudi. Kwa hiyo ni mlima, yani kama sehemu ndani ya Yerusalemu ambapo utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu zinaonekana. Leo hii lina maana nyingi sana huko. Tunakuja kufundisha kuna kitu kinaitwa Zionism au Usayuni, ni filosofi za kidunia zinazoitwa za kuleta nguvu za Kiyahudi na nini na nini, lakini kibiblia neno Sayuni ni neno zuri. Lakini sasa hivi limeleta maana mbaya kwa sababu ya siasa zilizoingizwa katika imani na nini na nini, lakini sio maana yake ya kwanza kabisa. Kwa hiyo Mungu anasema amka amka jivike nguvu zako e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu, mji mtakatifu. Naomba tuanzie hapo ndugu zangu mnaonisikiliza. Tuanze na hiyo point. Mungu anasema Yerusalemu mji mtakatifu. Leo hii kuna msukumo mkubwa wa dunia kujaribu kuiweka Israeli na mji wa Yerusalemu na mambo ya Kiyahudi kuwa kama ndiyo ibada ya Mungu kwa Yesu Kristo, kwa mfano kupitia katika Yesu Kristo. Kitu ambacho sio kweli. Mungu anaposema mji mtakatifu, kwanza niseme kwa ufupi. Nchi ya Israeli ya sasa, mji wa Yerusalemu wa sasa sio nchi takatifu wala sio mji mtakatifu. Unasema sasa kwa nini imeandikwa? Na hii ni hoja nzuri sana, yani ni hoja muhimu sana kwa Mkristo kuelewa. Kwa sababu usipojua Mungu, makusudi ya Mungu, wewe ukaenda na makusudi ya dunia na vitu vilivyoandikwa kama juu juu kwa juu, unajikuta kwamba huwezi kumtumikia Mungu katika roho na katika kweli. Kwa hiyo tuanze leo hii utakuta kuna makanisa mengi. Kwa mfano makanisa mengi tuanze ya kirokole. Na makanisa labda ya yote imani madhehebu yanajitahidi sana imani zake kuziunganisha na Yerusalemu na kuita pamoja na nchi ya Israeli, kutaka kuita mji mtakatifu, nchi takatifu, wameenda katika nchi takatifu kutembelea. Yale yote ni imani za mpinga Kristo, ni makosa makubwa. Nchi ya Yerusalemu, nchi ya Israeli ya Uyahudi na mji wa Yerusalemu vyote kwanza vimkataa Yesu Kristo. Kuanzia siku ya kwanza amefika mpaka siku anaondoka. Vimkataa. Sasa huwezi kuniambia sasa kwamba Unapounganisha nguvu zako, unapounganisha imani yako katika kitu kilichomkataa Yesu Kristo, unakuwa ni sehemu. Na hili somo tutalisoma pia Jumapili. Jumapili hii linapatikana sana katika Warumi. Warumi 9 tutakuwa tunaisoma, Warumi 11 hizo. Hemu twende kidogo mbele tusome. Kwa hiyo kwa ufupi tujaribu kwenda kimaandiko. Uyahudi, Usayuni, nchi ya Israeli, nchi takatifu, mji wa Yerusalemu, kila kitu vya sasa Biblia inasema sio vitu vya Mungu, sio mji wa Mungu. Na hata watu wanaotoka hapa wanaenda si kufanya hija, si kufanya nini. Yale mambo kimsingi ni mambo maovu kwa kweli. Ni mambo maovu tutakuja kuona pia na maandiko. Hem tuende katika baadhi ya maandiko na ni hoja kubwa, kwa hiyo hatutosoma vitu vingi sana na kwanza tuangalie picha ya Mungu anasema nini kuhusu mji wa Yerusalemu katika Agano Jipya. Hapa alikuwa anaongea katika Agano la Kale, katika Agano Jipya, katika agano ambalo Yesu Kristo, wakati huo Yesu Kristo hajaja. Tutaona katika sura 53, hata hii sura 52 ndiyo inaanza kuonyesha ujio wa Yesu Kristo katika ukamilifu wake, makusudi yake, atafanya nini, kila kitu atakacho, maisha yake na ukombozi wake kwa mwanadamu, kwa wanadamu wanaomwamini. Hem tusome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 11, Ufunuo 11, tuangalie katika Agano Jipya Mungu anaposema Yerusalemu, anaposema Israeli, anahitaji. Mlango wa 11 tusome mstari ule wa 8. Ufunuo 11:8. Anasema hivi. Anasema na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya rohoni au kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulibiwa. Kwa jinsi ya rohoni huu mji mkuu ambao Bwana wao alisulubiwa, Bwana aliposulubiwa inajulikana kwenye Biblia ni Yerusalemu. Mina Mungu anasema kwa ni Sodoma. Maanake ni sehemu ambapo wanafanya ushoga sana. Leo hii katika nchi zinazoongoza katika mambo ya ushoga na uovu huo, kwa kweli huwezo yani katika nchi tatu labda za juu ni pamoja na Israeli ya sasa. Ni pamoja na mji wa Yerusalemu, na nadhani mji wao mkuu sasa unaitwa Tel Aviv ndio namba moja sasa katika ukanda wote huu. Hata mataifa yasiyo na imani ya Kikristo yanayozunguka ile eneo, yani yana nafuu kulinganisha na huo mji. Kwa hiyo mtu anakuambia natoka hapa naenda kwenye nchi takatifu. Ni sana mtu unaenda kwa mchawi, wewe unasema naenda kwa roho wa Mungu. Maanake umepotoka. Picha ya Mungu kwa jinsi ya rohoni kwa mji aliosulubiwa Yesu Kristo, ule mji ni mji wa Sodoma na ni mji wa Misri. Hayo maneno mawili yanamaanisha uovu uliopindukia. Ina Turudi nyuma tusome Wagalatia 4:24 tusikie Mungu anasema nini maana ya Yerusalemu ya sasa.
Amina.
Galatia 4:24. Galatia 4:24 Biblia inasema, tuende haraka kidogo. Galatia ni baada ya Wakorinto, nyaraka zile mbili za Wakorinto. 4:24 Biblia inasema hivi. Anasema mstari wa 20 anasema mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa na ambalo ni Hajira, mstari wa 25. Maana Hajira ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Mstari wa 20 anasema 26 anasema bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Sasa anachotaka kuambia, anakuambia Yerusalemu wa sasa unalinganishwa na Hajira na mwanae Ishmaeli ambao hawana urithi wa Mungu. Anasema Israeli ya sasa na Yerusalemu ya sasa. Tumetoka kuona kwamba Mungu anaita Sodoma na Misri. Kwa hiyo sio mji mtakatifu. Na huwezi kutoka hapa. Yesu ukisoma katika Yohana 4, Yesu anamwambia yule mwanamke aliyekuwa anamhubiri kwenye kisima cha Yakobo pale. Akamwambia tazama, sasa hivi hamtakuwa mnaenda tena Yerusalemu? Tayari kumeshachafuka huko. Hamtakuwa mnaenda Yerusalemu wala hamtakuwa mnaenda katika mlima ule, bali mtakuwa mnaniabudu katika roho na kweli. Mungu akahamisha utakatifu na nchi takatifu kuwa katika miili, katika mahekalu ya watu waliomwamini. Hekalu la Mungu lina maana mbili sasa. Sehemu takatifu ya Mungu ni katika moyo wa mtu aliyemwamini Yesu Kristo, ni katika kusanyiko la watu waliomwamini Yesu Kristo ambalo ndio linaitwa kanisa. Sio Yerusalemu. Leo unasikia sisi tumetembelea nchi takatifu. Mungu anasema hapana, mmetembelea Sodoma au mmetembelea Misri. Anakuambia mmemtembelea Hajira pamoja na Ishmaeli, lakini mwana wa ahadi ni Isaka, na anakuambia ni picha ya mambo ya rohoni, sio kusema kwamba Isaka aliyezaa Waisraeli sasa ndo wale wa Israeli. Biblia inasema pia, hem tuende katika, tutaisoma pia katika somo la Jumapili. Hem tusome katika Warumi 9. Warumi 9. Hili ni somo zito sana kwa sababu usipojitenga, wakati tunatafuta Warumi 9, ngoja nieleze hii. Usipojitenga na imani ya kumkataa Yesu Kristo iliyoanzishwa na inayoshikiliwa na Wayahudi, ujue kwamba wokovu wako uko mashakani. Ujue kwamba huo wokovu una dini. Unaitwa mlokole lakini hujaokoka, kwa sababu huwezi ukawa unaenda katika nchi takatifu kupata baraka za mpinga Kristo alafu ukasema una Kristo. Kwa hiyo lazima, je, tunawachukia Waisraeli? Hapana, tunawaombea. Je, tunaombea kama watu wengine wote, lakini sio waliobeba, sio taifa, kwanza sio taifa la Mungu kwa jinsi hii. Taifa la Mungu haliko Sodoma, haliko Misri. Haliko Sodoma, haliko Misri. Leo hii makanisa karibu yote yamejiungamanisha. Yesu alisema katika Yohana 4, anasema mimi nimekuja katika jina la Baba yangu, mmenikataa. Atakuja mwingine ambaye atakuja kwa jina lake mwenyewe, huyu ndiye mtakayempokea. Akimaanisha mpinga Kristo atakayepitia taifa hilo hilo. Salikuja Yesu, wakasema huyu siye, na wakasema asulubiwe na damu yake iwe juu yetu sisi na watoto wetu vizazi mpaka vizazi, wakajilaani wenyewe. Alafu nataka kuniambia kwamba sasa hao ndo nchi takatifu, umeenda nchi takatifu. Juzi nilikuwa naangalia si TB Joshua ameenda kule. Huwezi ukaenda, ni sawa na wakati tulipokuwa tunapigana vita na Uganda. Huwezi utoke Tanzania uende ukafanye kikao na Idi Amin, urudi Tanzania utuambie kwamba wewe ni ndugu yetu, hata siku moja. Wewe ni adui mbaya. Kwa hiyo naomba jamani, wewe Mkristo unayesikia, usome neno lako ujue. Yesu anasema hawa watampokea mwingine ambaye hakutuma na Baba. Hem tusome katika kufunga hiyo pointi, na kwa sababu tutaifundisha sana zaidi, lakini leo tumeifundisha kama utangulizi. Tusome katika Yohana wa kwanza, kitabu cha Yohana wa kwanza. Haya masomo tutarudia Jumapili kwa ufasaha zaidi, lakini naamini hata hapa sio ni ufasaha vile vile. Yohana wa kwanza mlango ule wa pili. Na hivi vitu huvipati popote pale. Unavipata hapa tu. Huvipati popote pale. Hii kweli huipati popote pale. Nasema nanyi mtajua kweli na ile kweli ndio itakayofanya huru. Mstari Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 22 anasema hivi. Hiyo ni mstari mizito ya kutunza. Anasema hivi: ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Wa dini ya Kiyahudi, taifa la Wayahudi, taifa la Israeli linaamini kwamba Yesu ni Kristo wa Mungu? Haliamini. Sasa wewe Mkristo ambaye unamwamini Yesu Kristo, Kama unapeleka kule injili kuwahubiri wakaokoka sawa. Lakini watu hawaendi kufanya hiyo. Wanaenda kujifunza mahubiri huko. Wanaenda kupata roho, kumegewa roho, wanapata roho wa shetani. Kwa sababu Biblia inasema hivi, mstari wa 22 tuko tunasoma ni umalizia, anasema ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Yaani wao wanasema sisi tuna Baba Yehova, sisi tuna vitu gani? Lakini wamemkana Mwana, anasema huyo ndiye mpinga Kristo. Na ndio Yesu akasema atakapokuja mtu mwingine ambaye hakutuma na Baba, mtampokea, na huyo ndiyo mpinga Kristo anakuja. Na huyo ndiyo mpinga Kristo anakuja. Sasa hiyo hoja tuishie hapa kwa leo, tutakuja kukutana nayo mbele sana tu mara nyingi, lakini ni vizuri tujue msingi wa imani yetu. Msingi wa imani yetu ni upi? Ni kuliamini jina la Yesu Kristo na kukiri kwa kinywa. Anasema sio kwa matendo yetu mazuri, matendo mazuri tunayahubiri kuliko mtu yeyote yule. Ila sio yanayotupeleka mbinguni. Yanatupa amani na Mungu wetu. Na Mungu anayapiga sana matendo maovu katika miili, lakini kwa habari ya wokovu, kwa habari ya kwenda mbinguni na kuokoka dhidi ya moto wa milele wa jehanamu, anasema fanyeni amani na mwana, ambaye anasema yeyote ambaye mwana atamfanya huru, huyo ni huru kweli kweli. Anasema hakuna jina jingine tulilopewa chini ya jua kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Sasa hawa ambao hawana Yesu Kristo, unaenda kuungana nao ili kusudi upate kitu gani? Ni kwa kutokusoma maandiko, ni kwa kusikiliza sauti ya shetani. Ni kwa sababu muda wote watu wanafikiria vitu vyao, wanafikiria wanakusanyika wakisema tunamhubiri Mungu, lakini wanahubiri maneno ya vinywa vyao. Wangekuwa wanasoma neno la Mungu, hiyo kweli haijajificha, imejaa katika Biblia. Twende tusogee mbele kidogo. Sasa haya maneno yote yanasema amka amka, akasema ndio ikaleta Yerusalemu mji mtakatifu, na tumeonyesha kwamba hakuna, sio mji mtakatifu kwa lolote lile. Anaendelea pale anasema kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi, jikungute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Biblia inasema mtu atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa ni mtu ambaye sio huru, ni mfungwa. Tutakuja kuona katika Isaya 61 Yesu anasema ujumbe uliomleta. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiri masikini habari njema na kuwafungulia wafungwa kutoka katika vifungo. Hii habari ya Isaya 52. Actually Isaya 52, Isaya 53 na kuendelea mpaka mwisho. Ni mahubiri ya Isaya akionyesha katika unabii ukombozi dunia itakaoupata kupitia Yesu Kristo. Kwa mfano mlango wa 53 ndipo mlango wa 53 ambao utakuwa ni wiki ijayo, ndipo tunapopata maelezo ya anasema kwa mfano mstari wa 5 anasema hivi, Isaya 53 tuitangulize kidogo tutaikuta wiki ijayo. Mstari wa 5 anasema hivi, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo ni mwendelezo unaokuja kufika katika Isaya 53 na kuendelea mpaka mwisho kuhusu Isaya 61 wokovu na siku za mwisho na nini. Kwa hiyo ndio ujumbe wa Isaya hasa katika hizo sura ambazo tumo. Kwa hiyo Mungu anaongelea katika hii mistari ya kwanza, wa pili, amka jivike. Mungu anamwambia amka jivike. Ni picha kwamba sasa toka sehemu ambapo ulikuwa umefungwa. Unajua mtu aliyefungwa anakuwa hajasimama. Aidha yuko chini, amefungwa minyororo, amefanya nini, minyororo ya dhambi, minyororo ya hukumu. Mungu anasema sasa jikungute vumbi, toka. Una uhuru. Alikuwa anaongelea ujio huu wa Yesu Kristo ambapo Mungu anasema watakuwa huru. Amen. Amen. Na ukiendelea na anasema katika kukombolewa kwenu, mstari wa 5 anasema maana Bwana anasema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Ujumbe wake ni nini? Mungu anasema wakati wa kuokoka na kukombolewa na Yesu Kristo ni bure. Hakuna fedha.
Hakuna malipo. Sehemu nyingine anakuambia sijui njoo leta sadaka zako, sijui lipia nini, cheti cha ubatizo, sijui vitu gani, vitu gani. Unasema hapana. Mliingia kwenye dhambi bure. Hakuna aliye kukokota na mimi kutupeleka kwenye dhambi, mliingia bure na mtatoka bure. Ni kuamua tu. Neno la Mungu liko wazi. Injili ni bure, anasema mmepewa bure, toeni bure. Na tuseme bila shaka kwamba unaposema kitu bure ni kwamba hujakigharimikia, hujakilipia. Unapoenda kwa Yesu Kristo, nenda bure, lakini kimelipiwa. Ni sawa na chakula au labda kuna sherehe au nini, unaingia unapewa kadi ya kuingia bure. Sio kusema kwamba yale maandalizi hayana gharama iliyotumika. Hapana, aliyelipa gharama ni mwingine. Sasa Yesu anasema mimi nimeshalipa gharama. Nimelitoa uhai wangu. Nimetoa heshima yangu kama Mungu, nimekuja nikaishi na wanadamu mpaka nikadharauliwa na kutukanwa na kutemewa mate. Alafu unataka sasa uchanganye na matendo yako mazuri, unaniharibia. Mimi nimeshalipia kila kitu. Hivi unaweza ukaenda katika harusi, ukapewa kadi, alafu ukafika mle ukasema nataka ndani ya harusi nipie na hela kwa vile nimekuja kula hiki chakula. Watu watakucheka. Ukishakaribishwa kwenye harusi na kuingia katika wokovu wa Yesu Kristo, Biblia inasema ni harusi ya mwana kondoo. Hulipii kwa sababu tayari alishaiandaa na tulishaiona katika Luka 14, katika Mathayo 22 anasema nendeni mkawaite waje hivi hivi bure. Wakombolewe bure kwa sababu pia waliuzwa bure. Hukutoa gharama ili kusudi utende dhambi. Sikutoa gharama ili kusudi utende dhambi, lakini ikatugharimu. Tukapata mshahara wake. Biblia inasema katika Warumi 6:23 sema mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe unafanya kazi unakuja kulipwa bure. Yaani unalipwa matokeo ya kitu ulichokifanya bure. Yaani unapewa adhabu. Twende mstari kidogo wa turuke baadhi ya twende mstari wa 5 anasema basi sasa fanya mstari wa 5 tusome mstari wa 5 Isaya 52:5 anasema basi sasa nafanya nini hapa asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaowatawala wanapiga yowe asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Naomba niongelee hiki kitu. Hivi unajua amri ya tatu ya Mungu ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20 Kumbukumbu la Torati 5. Katika amri zile za msingi, kwa sababu neno la Mungu lote ni amri. Lakini katika zile zilizoandikwa tu kama amri za Mungu, mojawapo ni kutokulidhalilisha jina la Mungu. Leo hii naomba kwa kweli ni dhambi ndogo ndogo, sio ndogo, ni dhambi kubwa kwa sababu iko kwenye zile amri za mwanzo kabisa. Lakini ni dhambi ambayo yani ni unaifanya bure. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kusema uongo akiwa anataka kujikomboa na kitu fulani, ambayo ni dhambi. Lakini sasa mtu unalitaja bure jina la Mungu. Anasema unalitukana, anasema jina langu linatukanwa daima. Sasa jina la Mungu linatukana katika namna nyingi. Na Wakristo pia tuko katika hiyo hatia. Jina la Mungu wakati mwingine linasemwa bila heshima. Linatamkwa bila heshima, linatamkwa mahali ambapo hapana sababu. Mtu anatembea akijikwaa anasema Yesu. Unajua lile ni kosa kubwa. Kwa sababu umelitamka kwa sababu ipi? Mpaka imesha kuwa sasa kama ni maneno ya karibu kwenye kinywa chetu, yani linakupata, lakini tujizoeze kuepuka. Jina la Mungu linatamkwa sehemu mbili. Wakati tunanena naye tunamuomba, au wakati tunamhubiri ili kusudi utukufu wake, kama hivyo ambavyo tunamhubiri. Ukimsema Yesu, ukamsema, lakini pia tunatakiwa tulitamke kwa hekima, kwa heshima. Kwa heshima, kwa maana kwamba mfano kuna sehemu nyingine unakuta Yesu anaitwa JC kwa ufupisho tu, Jesus Christ JC. Anasema yani hii dhambi ilikuwa inanipeleka kwa JC moja kwa moja. Watu vijana wanasema tu. Au watu kwamba yani amefanya anasema sasa hizi ningeshafika kwa JC. Yaani Mungu anatukanwa. Mungu anasema hapana hivi ni anasema tena ni mchana kutwa daima mara nyingi sana. Maana yake Mungu anasema hii anamaanisha kwamba ni kitu ambacho kinaendelea mara nyingi na wakati wote. Sisi kama Wakristo kwa kweli tufike sehemu na tuwafundishe na watoto wetu kuepuka kulitumia jina la Mungu nje ya wakati wa kumuomba, nje ya wakati wa kumtambulisha Kwa ukuu wake na kwa nafasi yake. Lakini hii ya kujikwaa kidogo mara sijui Yesu maana yake tuseme hata kiongozi wa nchi huwezi ukakaa tu na msema ovyo ovyo tu, yani katika mifano unamsema huyo huyo. Wakati mwingine unaweza kama mmekusanyika mnamtaja kiongozi sio kwa ubaya. Mnamtania, mnamsema, ukasikia watu wenye mamlaka wamekukamata. Kwa nini mnamsema rais ovyo ovyo kwa mfano? Je, si zaidi sana Muumba mbingu na nchi? Mungu anasema jina langu linatukanwa. Jina la Mungu pia linatukanwa kwa matendo ya Kikristo mabaya. Mkristo anaenda na picha mbaya ya Mungu. Watu wanasema, hivi watu wa Mungu wako hivi. Ndio wanaovaa uchi hivi. Ndio wanaougua ukimwi kuliko kama ninasema jina la Mungu pia linatukanwa. Jina la Mungu pia linatukanwa katika vitu kama picha. Unakuwa unakuta labda Yesu amechorwa kwenye kibajaji na nini. No, sio kitu sahihi. Nenda kamchore kiongozi wa nchi uone. Kirahisi rahisi. Utaulizwa. Kwa hiyo Mungu anasema jina langu linatukanwa bure. Sasa kwa hiyo unaona huku nyuma Mungu alikuwa anaongelea habari ya wokovu na matumaini na watu kuamka kutoka katika vifungo na vumbi na nini. Tuna akaweka angalizo kwamba jina lake linatukanwa, jina lake lina na namna nyingi nyingi ambazo kwa kweli jina la Mungu linatukanwa kwa picha, kwa michoro mibaya. Kuna na movie nyingine unakuta inatengenezwa movie na Wakristo wanaziangalia, unamkuta Yesu Kristo anafika sehemu fulani yuko ana unajua movies lazima ziingize matendo machafu chafu. Unamwona Yesu Kristo sijui yuko anafanya vitu fulani kama vya mwanadamu, sijui yuko na binti wana vitu ni matusi kwa Yesu Kristo. Na jina lake lazima, actually tunatakiwa tutamke hivi, Bwana Yesu Kristo. The Lord Jesus Christ. Sio unasema Yesu tu kavu kavu tu. Kwa hiyo ni jina, anasema jina langu linatukanwa na sifurahii. Anasema pia mbele anasema wanali jua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndiye ninenaye, tazama ni mimi. Mungu anaendelea kusema kwamba mambo yote yanakuwa kwa sababu yeye ameruhusu. Anaenda mbele ananena maneno ya unabii ambayo sasa ni msingi wa Ukristo wa leo. Ni msingi wa Ukristo wa kweli. Anasema mstari wa 7 anasema jinsi ilivyo mizuri juu ya mlima. Na unaweza kusema sasa imeingiaje hii ni style ya waandishi wa Isaya kwa kweli. Anaweza kasema mistari mitatu mfululizo anaongelea wokovu, alafu akatoka akaweka unabii wa kitu kingine tofauti lakini cha kimungu vile vile. Kwa mfano huku alikuwa anaongelea wokovu, amini ukombozi ambao ndio wokovu. Hapa anaanza sasa kuonyesha wokovu utapatikanaje. Anasema mstari wa 7 anasema jinsi ilivyo vizuri juu ya mlima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu. Mambo mema ni wokovu. Ni kulikiri jina la Yesu Kristo. Na haya maandiko yanakuja kutimizwa katika Warumi 8. Paulo akituandikia jinsi ya kupeleka injili. Warumi, actually sio Warumi 8, Warumi 10. Twende Warumi 10 tuangalie. Anasema miguu ya mtu anayepeleka nini? Injili, habari ya pale ndipo alienda kaitafsiri akasema ni injili. Warumi 10 mstari ule, twende kwenye Warumi. Ndio Paulo anaisema Warumi 10 mstari ule wa anasema tusome mstari ule wa 10 na tuanze 13. Warumi 10:13 anasema hivi: kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Habari ni zile zile za wokovu, kwamba wokovu unakuja sio kwa matendo mazuri, kwa kuliitia jina la Bwana. Bwana niokoe. Yesu, siwezi chochote, siwezi nikajitakasa, wewe peke yako ndio mwenye kunitakasa dhambi. Na tunaona kwenye Warumi 5 anasema dhambi iliingia duniani kwa mtu mmoja, na kwa mtu mmoja wa mwisho, kwa Adamu wa mwisho, ndipo dhambi itakapoondoka.
Ni kupitia, yani aliingiza moja akaiondoa mwingine. Hakuna njia nyingine tofauti ya dhambi kuondoka na kuingia, ni hapo. Anasema hivi, mstari wa 15 anasema kwa kuwa atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Mstari wa 10 anasema basi wamuiteje yeye wasiye muamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena watamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anaongelea habari ya wokovu, anaanza na kusikia. Anaanza na kuamini. Haina kwambia kusikia, kuamini kunaletwa na kusikia. Na sehemu nyingine anasema kuamini ni kusikia na kusikia ni kusikia neno la Mungu. Sasa anasema lakini sasa hao watu wataaminije? Si mpaka wasikie, na watasikiaje? Si mpaka wahubiriwe, na watahubiriwaje? Si mpaka wapelekewe injili? Ndio anasema sasa watapelekewaje bila miguu kufanya kazi? Ndio sababu kazi, jukumu letu kama kanisa ni kutoka na kutumia miguu yetu. Kwa sababu Mungu tunaiona katika Agano la Kale, tunaiona katika Agano Jipya, Mungu anakuambia kwamba lazima miguu ihusike katika wokovu wa watu. Lazima watu watoke, washike Biblia, washike neno la Mungu, wawapelekee injili watu. Mtu mwingine anaweza kusema sijui labda niliokoka si kwa nijisomea tu Biblia nikaelewa nikaokoka. Hiyo haipo. Lazima miguu itoke. Na anasema hivi, na anasema mstari ule wa 15 anasema tena wahubirije wasipopelekwa kama ilivyoandikwa ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Nashangaa hapa ametumia neno habari njema, lakini kwenye Biblia King James neno habari njema katumia neno injili moja kwa moja. Ikiwa ni sehemu mojawapo inayo tafsiri maana ya habari njema ni injili. Na habari njema ni injili kwa nini? Kwa sababu injili ni habari njema. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni bure. Pili ni kitu rahisi. Mtu akwambia kwamba mimi au wewe au yeyote anayetusikiliza hapa aokoke kwa bidii zake. Mtu unaweza ukatenda hata dhambi hata milioni na bilioni. Kila mmoja aweze kupambana nayo kwa nguvu zako, hapana. Lakini habari njema inasema hivi, ni kuamini jina la Yesu Kristo moyoni na kukiri kwa kinywa, basi unakuwa umepata ondoleo la dhambi za baadaye na zilizopita kwa kuamini jina la Yesu Kristo. Anasema kwa jinsi hiyo ni habari njema. Leo hii makanisa, injili imekuwa sio habari njema. Injili sasa hivi mtu anakuja wa injili anakuwa kama TRA, anakuja kudai fedha. TRA hawezi kukutembelea. Labda una biashara useme kwamba nimepata wageni wazuri na ni habari njema. Jamani na habari njema nawapa. Leo TRA walikuwa wamenitembelea, walikuja kuchukua nani? Huwezi kusema hivyo. Wamekuja kuchukua pesa, wamekuja kuchukua kodi yao. Hapana. Leo hii injili inatakiwa kazi yake iwe habari njema, iwe ni kitu ambacho tunapata kitu cha thamani ambacho huwezi kukilinganisha kitu chochote duniani na tunakipata bure. Tunakipata bure. Na ndio Yesu akasema hivi. Anasema waacheni watoto waje kwangu katika ni Mathayo 18. Anasema kwa sababu kwao watu kama hao ndio ufalme wa mbinguni umewekwa. Yaani wokovu, anasema nakushukuru Baba katika Mathayo 18, anasema nakushukuru Baba kwa kuwa mambo haya umewafichia watu wenye akili ukawafunulia watoto wachanga. Mungu, yani wokovu ni rahisi kiasi kwamba mtoto mchanga anaupata, mtu mwenye akili nyingi anaukosa. Yaani wokovu, hivi unajua wokovu unawashinda watu kwa sababu gani? Kwa wepesi wake. Yaani labda hauna uzito kiasi kwamba mtu anajaribu kuushika hewani unamshinda kwa sababu anataka yani angalau angangane na gunia labda misumari na nini. Hapana. Wokovu ni mrahisi sana. Ulaini wake ndio unawafanya watu wafanye nini? Waone uwashinde. Ulaini wake, wepesi wake ndio unaowafanya watu wokovu na mkini washinde. Lakini hawezi kujitetea. Huwezi kujitetea kwamba hiki kitu kinishinda kwa sababu kilikuwa hakiuzwi. Sasa si kama hakiuzwi si uchukue. Anasema yeyote mwenye kiu aje achukue maji ya uzima na anywe. Yaani wokovu ni kama kunywa maji. Sio kama kubeba zege na kufanya vitu vigumu sana. Ni kitu rahisi.
Tuendelee katika mlango wa 53 52 samani wa Isaya mstari wa 8 anasema hivi: sauti ya walinzi wako wanapaa sauti zao, wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Unaona kwamba ni picha ya ujio wa Yesu Kristo. Anasema tusome katika Ufunuo mlango wa 7. Mlango wa kwanza. Mbona nakosea? Mungu nisamehe. Mlango wa kwanza mstari wa 7. Ufunuo 7 au Ufunuo 1:7 anasema hivi. Unaona kwamba hizi habari za wokovu, hizi habari na wokovu wetu utathibitishwa atakapokuja Yesu Kristo katika ukombozi wa watu waliomwamini, wakomboa katika miili inayoharibika ambayo hata ukirikiri jina la Yesu Kristo ile miili itaendelea kuwa miili tu. Anasema mwili na damu, nyama na damu haviwezi vikaurithi ufalme wa Mungu. Ufunuo 1:7 Biblia inasema hivi: tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Anasema na kila jicho litafanya nini? Litamuona. Na ndio sawa anasema hivi, mstari wa 8, turudi sasa, tumetoka kwenye Ufunuo 1:7, turudi kwenye Isaya tulipokuwa 52 pale, mstari wa 8 anasema sauti ya walinzi wako. Walinzi Biblia, walinzi kimsingi ni watu wanaowatunza watu dhidi ya mashambulizi. Mlinzi ni mwinjilisti kama wewe. Mlinzi ni mchungaji. Mlinzi ni mtu ambaye anatoa neno la Mungu, anawapa watu uzima, anawapa watu ulinzi kwa ambao ni neno la Mungu, ambao ni kazi ya Mungu. Wanasema maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo. Sasa alishaondoka. Anasema atakapokuja, tumeona kwamba atakuja kwenye mawingu na macho atamuona, na unaona kwamba ni habari ile ile kwa habari ya nini? Ya wokovu na ambao utakamilika katika ujio wa pili wa Yesu Kristo. Hii habari inapatikana pia katika Matendo ya Mitume 1:11. Tusome Matendo ya Mitume 1:11. Jicho kwa jicho. Anasema hivi, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari ule wa 11, Biblia inasema hivi: Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hivyo hivyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Anasema atakapokuja kwa yule wokovu, kumalizia wokovu. Kwa sababu wokovu wa kwanza ulipatikana katika roho. Na tuliona kwamba Mungu amesema alitupa muhuri wa Roho Mtakatifu, na jina jingine alitumia kwa maandiko mara nyingi sana anasema ni Arabuni. Sasa atakapokuja atakuja kutukomboa hata katika miili na kutuma miili isiyoharibika na kukamilisha wokovu wetu. Wokovu unapatikana tukiwa bado hai, wokovu haupatikani baada ya mtu kufa. Mtu akifa akiwa hana wokovu, Yesu Kristo hatamfaidia kitu, ataingia tu katika hukumu. Kwa hiyo tuendelee kulihubiri hili, tuendelee watu kuwajulisha kwa habari ya wokovu wakiwa bado hai, na ni kazi ndogo tu, ni kulikiri jina la Yesu Kristo na kuamini moyoni. Kwa mfano mstari wa 9 na wa 10 yote anasema pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja enyi. Ni habari njema hiyo. Ni injili, ni wokovu, ni ukombozi. Kwa mfano mstari wa 10 anasema Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote. Anasema kwamba wokovu sio wa kabila moja, sio wa taifa moja, sio wa Israeli, sio wa Wayahudi, sio watu gani, ni machoni pa mataifa yote na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Mtu mwingine anampelekea injili anakuambia sisi ni Waislamu. Sisi ni Waarabu, sisi ni Wahindu. Mungu anasema hapana, ni ncha zote za dunia na mipaka yote na miisho yote ya dunia ina jukumu la kupokea wokovu, ikikataa inahukumiwa vile vile. Mungu ni Mungu wa wote. Watu wamejitwalia maamuzi wakasema sisi tunaamini hivi na hivi, lakini Yesu Kristo anasema alikufa kwa ajili ya wote, wanadamu wote. Anasema yeye aliye na kiu aje anywe Bure. Mstari wa 11 na 12 ni maneno yanayoongezea habari ya wokovu. Kwa hiyo sitaisema, nifunge kwa kusema 13 na 14 na 15. Anasema hivi, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Huyo ni Yesu Kristo anaongelewa. Wokovu wake ulipatikana kwa kuuawa na wanadamu, na anasema alipigwa mpaka sura yake ikapoteza yani akawa hatambulikani kama ni mwanadamu. Ndicho Mungu anachosema. Anasema uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyo wa. Sasa ndo na hii nayo ni ngumu kidogo. Masahihisho. Kwa mfano ule mstari wa 15 anasema hivi, naomba usahihishe kwa kweli. Ni kosa na ni kosa la makusudi na kwenye Biblia ya Kiswahili. Anasema hivi. Na nishalisema, ngoja niseme tena. Makosa yanayopatikana katika Biblia ya Kiswahili ni makosa ya makusudi. Ni kulipotosha jina la Yesu, ni kulipotosha neno la Mungu kwa makusudi, na of course kuna makosa pia ya kukosa umakini ambayo nayo sio makosa ambayo Mungu anaunga mkono. Kwa hiyo yote haya ni mabaya. Mstari wa 15 anasema ndivyo atakavyo wastusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao. Hapa anasema kwenye Biblia King James anasema atawanyunyizia. Neno kustusha hapo naomba ufute uandike kunyunyizia. Kwa sana tumia neno to sprinkle. Kwa maana kwamba ile damu yake iliyomwagika kwa picha ya rohoni ni kwamba ndiyo itakayo kutakasa, kwa sababu kuhani, Yesu anaitwa ni kuhani mkuu wa agano jipya, wa agano la milele. Kuhani alichokuwa anafanya alikuwa ananyunyizia damu sehemu zote ambazo alikuwa anajaribu kutakasa. Anasema ilikuwa ni vitu vya muda tu. Sasa katika andiko hili kwamba damu ya Yesu itanyunyiziwa kwa kila yeyote atakayeipokea kwa ajili ya ukombozi wake wa dhambi zake. Kwa hiyo neno alilotumia hata halina maana, sijui kushtusha, sijui kutia hofu labda, hapana. Anachomaanisha ni kusprinkle au kunyunyizia. Naomba tusaishe kwa kweli, tusaidiane kwa hilo. Anasema wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayaona na mambo wasioyasikia watayafahamu. Biblia inasema dunia Yesu Kristo atakapokuja, watu wenye nguvu na mamlaka tufunge kwa kusoma katika Ufunuo. Tusome katika Ufunuo mlango ule wa 6, tukiwa tunatafsiri mstari wa 15 kwamba watu anasema wafalme wa dunia watamfumbia vinywa vyao, yani kama kushangaa. Yesu amekuja. Watafumba kinywa wakiwa wanaogopa. Maana mambo wasioambiwa watayaona na mambo wasioyasikia watayafahamu. Unajua mtu kitu ambacho hujawahi kusikia, kitu ambacho ulikuwa ukiona kikija lazima kitie hofu, kitie mashaka, kitie mshangao. Ndicho anasema watashangaa. Sasa tuone hao wafalme watashangaliwa vipi? Na watu wanaoishi wakifikiri wamefika kwamba duniani ndio ufalme wao. Hapana. Yesu anasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Haiwezekani tukawa tunamtafuta Yesu Kristo, tunamfuata Yesu Kristo, alafu ufalme wetu tena ukawa ni wa dunia hii. Leo kuna fundisho naomba niliguse kidogo, sitalihubiri sana, nitatoa kama angalizo kwamba Yesu alikuja kutupa ufalme duniani na nini? Kutuletea ufalme. Hapana. Hata wale unakumbuka mitume anamwambia anasema sasa Bwana ndio unarejesha ufalme kwa Israeli. Akasema kwanza aliwakemea kimya. Ni kama aliwaambia kwamba sina muda wa kuwapa mahubiri, inaonekana muda ushaisha. Alikuwa ndo anapaa, lakini anasema sio wakati wenu, sio jukumu lenu. Sasa hawezi akawa alikuwa amekuja kuwapa ufalme alafu anambia kwamba haiwahusu. Anataka kuambia kwamba mmeniuliza swali kimsingi la kijinga au lisilohusika. Mimi nimekuja kuwapa ufalme wa milele wa mbinguni. Nyie mnataka ufalme tena wa duniani. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta katika Ufunuo 6 mstari ule wa Tuanzie mstari ule wa 14. Ana 15. Ufunuo 6:15 anasema hivi: na wafalme wa dunia, tumetoka kuwasoma wale, na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana, wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Kwa hiyo unaona kwamba maandiko yanaenda sambamba na mstari ule wa mwisho wa Isaya 52 ambao ni mstari wa 15, anasema hivi, anasema wengine atawanyunyizia damu ya ukombozi katika wokovu kwa lugha nyingine, lakini anasema wafalme na watu ambao wana misingi yao, imani yao ni katika miili yao. Ni katika kufaidi dunia na ufalme wa dunia na nini na viongozi na nini ambao mara nyingi vinaendana na kuto kuokoka. Mtu mwenye mamlaka yake. Wote tumepeleka injili tukaona kwamba sehemu watu wenye mamlaka, wenye uwezo, wenye nini huwa hawalipokei jina la Yesu Kristo. Japo wanatokea wachache sana. Sema sasa hao wote watafumbia vinywa vyao, watashangaa kwa mshangao, maana mambo wasioambiwa, wanaona Yesu anakuja. Kila siku tulikuwa tunasikia habari za Yesu. Sasa anakuja tena kweli? Wanashangaa. Anasema wasioambiwa watayaona na mambo wasioyasikia watayafahamu. Sasa sura hii inapoishia inaunganisha na sura 53 ambayo itakuwa inamuongelea Yesu Kristo katika majukumu yake yote katika ukombozi, na Isaya anasema, na unatukumbuka kwamba sura 53 ndiyo iliyemuokoa yule towashi wa Kikushi wa Kiethiopia. Kwenye Matendo ya Mitume 8 ndiyo Filipo alipoanzia pale, kwa sababu alikuja na alimkuta yuko katika gari yake anasoma Isaya 53 akawa haelewi, ndo Filipo akatumia jina la Yesu katika Isaya 53, yule mtu akaokoka. Kwa hiyo wokovu wetu vile vile tunarudia kusema kwamba unapatikana katika Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo pekee, na ni bure. Basi tutafungia hapa na tumeona kwamba kwanza mji mtakatifu Yerusalemu sio huu uliopo, ni ule utokao mbinguni. Huwa sasa Mungu anasema ni Sodoma na ni Misri, ni mji uliomsulubisha Mungu, na Yesu aliulilia akasema Yerusalemu, Yerusalemu mji unaoua manabii. Anasema kwanza mtu hataki kufia nje, nabii hataki kufia nje ya manabii. Na hao manabii tu hii 52 hii Ufunuo 11 tunaona kwamba kuna manabii wawili wanafia hapo hapo tena, ambapo na Bwana wao alifia. Kwa hiyo Yerusalemu sio mji wa Mungu, mji mtakatifu wa Mungu Yerusalemu ni utokao juu mbinguni. Tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutufundisha habari ya wokovu unaopatikana katika jina la Yesu Kristo pekee katika sura ya leo Isaya 52. Bariki wote waliotusikia kutoka katika mtandao na wote tuliokusanyika hapa, Mungu wa mbinguni. Asante kwa kutupa neno la uzima. Baba, tunaomba likatubariki, Baba likatutie nguvu, likatutie makusudi ya kutumikia zaidi na zaidi. Mfalme wa ajabu, tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kushukuru na kupokea. Amen.
Amen.